MSICHANGAMANE na mtu yeyote aitwaye ndugu, yaani aliyeamini kama ninyi, yaani mhubiri kama mimi. Ehe, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Sasa angalia ni wangapi ambao wanaichafua Injili hata sasa hii, lakini bado wanahusudiwa na watu, wanaabudiwa na watu. Na kibaya zaidi, kitu ambacho kinanishangaza, wengi leo hii hawamwabudu Mungu aliye hai, bali wanahusudu na kuabudu watumishi. Sasa Paulo anasema mtu wa jinsi hiyo aitwaye ndugu amevaa suruali, aitwaye ndugu amepaka makeup, ni mama mchungaji anahubiri eti na kisuruali na yeye, na tena anafundisha neno la Mungu. Ndio maana Mungu amewataka wanawake mnyamaze katika kanisa, na kama msipokuwa makini mbingu hamtaiona. Wanawake ni wengi sana jehanamu kuliko mbinguni. Yaani unakuta ni mama mchungaji eti si ni mchungaji, ni mama mchungaji. Hivi kweli wewe unaenda mbinguni kweli? Na kibaya zaidi, vile ulivyo ndivyo hata hao unaowafundisha watakavyokuwa, kwa sababu wataona ni mambo ya kawaida. Kama jinsi tuwezavyo kushughulikia uzinzi, ndivyo tuwezavyo kushughulikia hata mwonekano wako uweze kumfanania Yesu Kristo. Dhambi kubwa sio uzinzi pekee, wala sio wizi pekee. Hata kutamani haujazini, umezini. Kuwaza ni dhambi pia. Ndio maana hatusemi ya kwamba mtu avae magauni marefu sasa ndipo atamuona Mungu. Avaapo hivyo ampendezavyo Mungu, hapo ndipo tunaanza kushughulika na mambo ya ndani: uongo, uchawi, uchafu wa namna yote, masengenyo, mawazo ya kila namna. Afundishwe njia ya Mungu kiukamilifu. Wapendwa, utakatifu ni mwili na roho. Paulo anasema mtu wa jinsi hii msikubali hata kula naye. Mstari wa 12, maana yanihusu nini kwa hukumu walio nje? Inanihusu nini? Ndio maana nimekuambia kanisa limepewa kuhukumu mambo ya kanisa, sio ya walio nje. Anasema yanihusu nini mimi kutamka mambo ya watu wapagani walio nje? Wewe ambaye uko katika wokovu, unayesema unampenda Yesu na mpango wa kwenda mbinguni, mbingu ni ya utakatifu. Madhehebu, dini sio mpango wa Mungu. Yaani wewe kuwa dini au dhehebu fulani hainizuii mimi kukuonya na kukuambia neno la kweli la Mungu. Si unasema unaenda mbinguni? Mbingu ni moja, na hii moja qualification yake ni utakatifu. Maana yanihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Anauliza walio ndani, ndani ya kanisa, ndani ya wokovu. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.